Sports Kitaa kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic, tupo mtaani kuzungumzia kandanda kuelekea tarehe 8 dabi ya Kariakoo, namaanisha Simba na Yanga. Ni nani atamchapa atamchachafya goli za kutosha kati ya Simba na Yanga, watani wa jadi? Na ukizungumzia ligi kuu ya Tanzania huwezi kuacha kuizungumzia Simba na Yanga. Sasa leo tuna mada yetu inayosema kwamba nipangie kikosi chako kuelekea tarehe 8, ndio mada kuu. Nipangie kikosi chako kuelekea tarehe 8. Nipo na mashabiki wa timu zote mbili kati ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba. Kwa upande wangu wa kushoto ninaye bwana hapa anayesimamia kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, upande wangu wa kulia yupo Simba Sport Club. Kabla ya yote naomba ajitambulishe majina afu tuanze hapo hapo anipangie kikosi chake kuelekea tarehe 8. Habari mzee?
Bwana, mimi shabiki wa Yanga naitwa Maneno Matua. Kuelekea dabi ya tarehe 8.
Kipindi hicho na kahawa tunakunywa.
Kuelekea dabi ya tarehe 8 najua kabisa mnyama achomoki. Kwa upande wangu mimi kama kocha atanipangia namba 1 asimame Shikalo.
Shikaro.
Namba 2 asimame Juma Abdul.
Juma Abdul Mnyamani.
Namba 3 najua kabisa hii sina shaka atasimama Mohamed pale.
Mohamed.
Namba 4 hii najua kabisa atasimama Yondani.
Kevin Yondani Koto ni Pamba Juice.
Sentafu najua kabisa atasimama yule jamaa yetu mrefu kabisa kulikote pale. Au nimtaje jina?
Mtaje, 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 watishe kabisa wa Simba.
Au nimtaje jina?
Mtaje.
Bwana yule mrefu kulikote mtaje jina, anaitwa nani?
Awe mtaje bwana, mimi
Wameshamjua, wameshamjua.
Nimtaje? Anajua kashamjua. Najua utamtaja tu Lamine Molo na lazima amalize sentafu pale.
Lamine Molo.
Namba 6 najua kabisa tutamchezesha yule anayejua kukaa na mipira.
Twende, twende bado hapo, bado tuko sita.
Umeona bwana? Tuko 6 hapo. Namba 7 najua kabisa atasimama Kipenseli.
Kipenseri, Mapinduzi.
Namba 8 tutamchezesha mtu mmoja anaitwa nani huyu bwana yule kidogo ana makakala kakala pale. Kabamba ndio tutamchezesha hata 6.
Tuendelee, tupe kikosi hicho, tupe kikosi hicho tarehe 8.
Namba 8 tunamchezesha huyu mtoto mmoja nani huyu hapa. Najua huyu ukimweka tu watu wa Simba hawa mavi debe. Umeona bana?
Malizia, malizia, malizia.
Namba 10, namba 9 kwanza tunamchezesha. Wewe nataka kabisa kocha anipangie Nchimbi kwa sababu ana mkakala Nchimbi Betram.
Bertram Chimbi. Chimbi anakimbia ametanua mabega hivi.
Yule najua kabisa kwa beki wao wazee wazee kama wao hawezi kumkamata yule mtoto. Namba 10 najua kabisa atanipangia hata huyu bwana nani, hata huyu mtoto nani, najua sio mbaya sana.
Nani?
Huyu kusimama na mpira ataka malize 11.
Molson.
Ila atasimama na mpira.
Atasimama na mpira, sio juu ya mpira, atasimama na mpira.
Najua hamna mtu wa kuzuia, atasimama juu ya mpira.
Juu ya mpira.
Hamna mtu kwenye Simba hamna mtu anayesimama juu ya mpira zaidi ya yeye.
Na kinoa kusimama juu ya mpira, juu ya filimbi ya mwamuzi.
Tanzania nzima. Hiyo tunawachia. Najua kabisa hata mpira ukitoka najua kabisa mtu anaruhusiwa kupiga ndani ili wafunge. Ndio magoli yao Simba.
Kikosi tayari.
Kikosi tayari.
Sabu yako hata ya watu wawili watatu.
Sabu nje najua atakuwepo Ngasa, najua nje atakuwepo Kaseke, anajua nje atakuwepo huyu golikipa wetu Metacha Mnata. Atakuwepo Adeyumu pale, najua kabisa kama tatu itasumbua na mbili tatu itasumbua, najua Adeyumu ataingia. Yuko Sefu Tariki pale, najua atakuwepo. Najua kabisa hawa Simba hawezi kuchomoka kwa mziki huu.
Lakini katika kikosi chako chote ulichonipangia hujanipangia watu wawili. Je, mmeshawapa kadi nyekundu ama vipi? Tuna Yipe, tuna Moringa. Sijawasikia kwenye kikosi chako. Vipi, hawapo?
Molinga yupo.
Haujamtaja, yupo namba ngapi sasa?
Kwani kwenye namba kuna ngine nimewataja hapa?
Moringa hujamweka kwenye kikosi.
Nitajie namba ngapi? Namba 10 sijakutajia, sijapanga.
Hujapanga? Okay, namba 10.
Kwani usiseme namba 10 yani umenimeruka? Sinajua kabisa unajua nani nampanga bana.
Sijui sasa, sijui.
Wewe mwenyewe unajua kabisa kama sikumweka Molinga nitamweka Ipe.
Jipe.
Kwa sababu hao ndio watu warefu, najua Simba wenyewe wakiona wanawaogopa.
Basi sawa, kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 8 mwezi wa 3. Kikosi cha Yanga kimeshapangwa kabisa. Kama Mungu akibariki, anamwomba kocha wake ampangie alivyopanga, afu tuangalie Simba watakohoa. Mimi sina timu yoyote, narudisha mic kwa upande wa shabiki wa Simba. Ni muda wake wa kutamba. Karibu.
Kwa jina naitwa Proches David aka Louis Konde Boy.
Luis Konde Boy, Konde.
Zile za jana Azam na Simba zile zilikuwa ni salamu tosha. Nadhani wewe mwenyewe unaona shabiki wa Yanga anavyobubujika kwamba siku hiyo lazima afe.
Mimi sijui bwana, mimi sina.
Yaani lazima afe.
Wao wenyewe da Yanga wanajua kwamba lazima wafe, sema tu kwa sababu shabiki lazima aongee. Sisi golini tunamweka kipa wa dunia Aishi Manula.
Kipa wa dunia Aishi Manula Makawa, tuna
Kwa sababu kashacheza yani mataifa Afrika. Wewe mwenyewe nadhani unajua. Nambari 2 ni Shomari Kapombe Kilaka.
Shomari Kapombe,
Mohamed Hussein Tshabalala anacheza nambari 3 kwa sababu yule mtu akiwa nyuma beki ila akishafika katikati ni mshambuliaji. Namba 4 ni Erasto Nyoni.
Erasto Edward Nyoni,
Kaka mkubwa Pascal Sege Wawa anacheza nambari 5.
Kowawa AK Sultani,
Nungu nungu nambari 6 Jonas Mkude.
Kude Simba,
Deo Kanda anacheza nambari 7.
Leo Kanda mzee wa kumwaga maji,
Nambari 8 ni Luis, wenyewe anamuita kumuita Konde Boy.
Konde Boy.
Mchezaji mmoja matata sana.
Kikosi cha Simba hicho.
Hiko ni cha Simba. Nambari 9 ni Terminator Medi Kagere.
Medi Kagere,
Wenyewe wanapenda kumuita nguvu ya mamba kumai Terminator.
Mamba kwenye maji,
Nambari 10 ni John Bocco Adebayor.
John Bocco,
Na nambari 11 inamalizwa na mtu matata sana anaitwa Fundi Kahata.
Francis Ka.
Hiko ndicho kikosi ambacho kitamnyamazisha da Yanga pale Taifa.
Nipe sabu kidogo hapo.
Sabu ya Simba ni Dilunga ambao atakuwepo,
Aide.
HD atakuwepo kwenye benchi pale, atakuwepo Kakolanya kwenye benchi pale. Yaani kwenye Kakolanya. Mwingine ambaye atakuwepo kwenye benchi pale atakuwepo yule dogo kutoka Mohamed yule kutoka pale hapo Kinondoni hapo. Hao ndio watakuwepo pale kwenye sabu. Sidhani kama atachomoka kwenye kikosi ambacho nimempangia. Ila kwa mimi kama mimi mwalimu angepanga kikosi.
Wewe kama wewe. Angekubaliki.
Yaani lazima, kwa sababu zile za jana zilikuwa ni salamu tu.
Zile za jana zilikuwa ni salamu kuelekea tarehe 8 kukutana na dabi ya Kariakoo da Young Africans na Simba Sports Club. Mimi siwezi kusemea chochote, lakini naomba nitoe nafasi tu ya mwisho kwa hao wa kujitamba kuelekea tarehe 8. Nirudishe maiki kwa dakika moja tu kwa shabiki wa Simba, kwa shabiki wa Young Africans atoe dukuduku lake la mwisho kuelekea tarehe 8. Nitarudisha maiki kwa upande wa Simba Sports Club, tunafunga SPORTS KITAA. Karibu.
Bwana, mimi kwa upande wangu kama shabiki wa Da Young African, najua kabisa tarehe 8 ushindi asubuhi mapema, kwa sababu hata wenyewe Simba wanajua hilo. Najua kabisa wasiende na matokeo mfukoni. Najua watazimia wengi tu kama kawaida yao mijitu ya Simba hii.
Hey, ni marufuku na ni onyo, msiende na matokeo yenu mfukoni, mtazimia tena. Namaliza na kuondoka kabisa, hataki maneno mengi. Sasa naomba nirudishe maiki kwa upande wa Simba Sports Club, tusikie anasemaje neno lake la mwisho.
Tunashukuru kuona kwamba mwenzetu mshabiki wa da Yanga, mimi napenda kuwaita Waasilika sio Afrika. Maana wana majina zaidi ya matatu. Walipokuwa wana pesa walikuwa wanajiita da Yanga wa Afrika. Sasa hivi wamefulia wanajiita wananchi, timu ya wananchi. Umeona hapo majina mawili tofauti hayo ya Yanga. Sisi hapa tunaomba mashabiki wa Simba waje waishangilie timu yao, kwa sababu timu yao siku hiyo itaondoka na ushindi.
Mimi niseme asante, sina la kupinga kati ya haya waliozungumza, sina la kuongeza kati ya haya yaliyozungumzwa kuhusu kuelekea dabi ya Kariakoo da Young Africans na Simba Sports Club. Lakini tu nikwambie kwamba ningekuwa na uwezo wa kusogeza masaa na siku na dakika, leo ningesema kwamba mechi ya Young Africans na Simba Sports Club ichezwe ili tumalize ubishi, kwa sababu mimi naona kama vile tarehe 8 haifiki. Lakini tu ya Mungu mengi, taratibu tutasonga na tutafika, sio mbali Jumapili kama sijakosea. Niwaombe tu wapenzi wa kandanda wa soka, naomba twende tukashuhudie katika watani wa jadi hawa wawili da Young Africans na Simba Sports Club. Mimi niseme asante, naitwa Wilson Dominic, nipate kupitia Duma TV, ni follow kupitia akaunti yangu ya Instagram kama Wilson Dominic 95. Niseme asante SPORTS KITAA, tukutane mtaani kwako tena.